Tulikuwa tunabadilisha watu vitu. Mtu anabadilishwa mnyama. One of the relatives
Yes. Hey.
amefanya huyu mtoto wako awe zuzu ili wake kwa ile boma ingine wafaidike.
Yes. Oh. Hey.
Huyu bibi akibleed ameweka hizo damu.
Yes.
Imagine ako na wafanyikazi, but hizo damu ni yeye anazichukua akienda nazo.
Yeah. What? Hii damu inatoka kwa huyu mwanamke.
Hii damu inatoka kwa huyu mwanamke ikiletwa huko penye tuko
Hapo kwa uganga wenu.
hapo kwa uganga wetu. Hizo ndizo sacrifices, rituals.
Ritual.
Tulikuwa tunafanyanga nazo rituals.
Oh.
Na watu wangeambiwa kwamba waende walale na maiti.
Yeah. Yes. What?
Yes.
Mlikuwa mnatuma watu walale na maiti?
Waende walale na maiti kwa mortuary.
Mlikuwa mnatuma watu mortuary?
Mortuary.
Eh.
Waende wafanye nini? Walale na maiti. Ukienda uweke kwa duka, hiyo duka inaitanga kila mtu.
Eh.
Ndio maana utapata mtu
Wacha, ako kambao tu kadogo hivyo. What?
Ile mlango imetengenezewa hapo, kuna kasehemu ya mbao tulichukua tukafanyia vitu zetu tukaweka pale. So hiyo inaita mtu yeyote.
What?
Leo nitawaambia kuna vitu unaonanga kwa barabara ati ni wanyama, sio wanyama.
Yes. Eh. Inamaanisha nini? I don't understand.
Ni mtu amefanywa hivyo kwa muda fulani. Hata mtu anaweza fanywa awe mwendazimu.
What?
Awe mwendazimu huko tu nje.
Ish. Ndio akuwe tajiri.
Ndiye akuwe tajiri. Hawa watu ndio wanaishi Maisha yako.
Maisha yako. Oh, bala wewe sasa wana exchange.
Wana exchange.
Wanakupea mbaya, wanachukua yako mzuri.
Yeah. Wanachukua yako mzuri. Kuna watu ambao walikuwa wanakuja wanachemshwa. Hiyo pia iko.
Mtu anachemshwa aje?
Mtu anachemshwa.
Tueleze. Ni
Huyu jamaa alienda akalala kwa kaburi siku 3.
Welcome back, KG family, and thank you so much for always tuning in. Thank you for new and returning subscribers. Wow, I salute you all. Nyinyi watu wazuri sana, nyinyi watu wa nguvu sana. God will bless. Yaani nawaombea baraka sana. Wherever you're watching us from, iwe ni Kenya ama USA, South Africa, Zambia, watu wa Zambia, watu wa Rwanda nawapenda sana. Congo, hawayuni, habari zenu, nawapenda sana. So thank you so much. Yani na feel tu niwaombee God bless nyinyi wote kwa support, kwa sababu kuweka bundles ama kununua wifi, si ndio? Uweke kwa simu ututazame, uache vitu zako zote ututazame. Ni favor ya God. God bless you sana. Wherever you are, receive your blessings. Mungu akuongezee maradufu. God akuongezee ile pesa unatumia kununua bundles ama wifi. God akubless tu sana. Nilikuwa na feel tu nani niwaombee baraka. So I believe you have been learning from every video, every story we upload here. And today in our show we have this amazing guest, former witch ama former assistant witch, kitu kama hiyo. Mwenyewe atakuwa anajitambulisha. Alikuwa huko wakifanya mabaya na alikuwa assistant former. Inasemekanaje? Former assistant witch
Ama ambera.
Yes. Nimesaidiwa pale. Hata wewe nisaidie pale. So kuna mambo atakuwa anakuambia ya kushtua sana. Najua unajua life is spiritual. Kaa hapo, akufunze, akushtue, akuelimishe. And I believe your life will never be the same again. So, good people, welcome as I introduce my guest to you. Apostle.
Yes.
How are you, sir?
I'm good.
Karibu sana.
Asante sana.
Habari ya UG?
Kuzuri, kwema. Tuko salama, Mungu ametuhifadhi.
Yes.
Mungu amekuwa mwaminifu. Hata vile nimekuja tena nashukuru sana. Maana pia kuna wale wamekuwa wanaulizia mtumishi wa Mungu Ulienda wapi?
Ulienda wapi? But sasa you are back.
Ni kazi tu ya Mungu and I'm back.
Yes.
KG TV Mtoto wa Mungu, nyinyi ni wa maana.
Karibu sana. Pia sisi tumefurahia.
Yes.
But sasa swali ni, umeletea nini kutoka UG?
Asante.
Maana sijaona kamzigo pale reception.
Iko.
Are you sure?
Mzigo iko. Mzigo iko.
Oh, ni mzigo ionekani.
Mzigo iko. Yes, nashukuru sana sana, na tena nashukuru sana maanake nimekuwa Uganda ndio, lakini kuna watu ambao wamekuja kunijua kwamba niko Uganda kwa sababu ya kuniona kwenye KGTV Mtoto wa Mungu.
Nasikianga kule wanapenda matoke na nini kule. Yes. Yes, yes.
Hawakuwa wananijua wakati nilikuwa kule, lakini vile ambavyo nimekuja hapa nimeongeza marafiki.
Okay.
Kwa hivyo mimi tu nitasema kwamba kuna mahala ambapo Mungu anapeleka KGTV.
Amen. We receive that, na hata hiyo ukuta imesikia.
Amen. Amina.
Itashuhudia one day.
Asante.
So Apostle, bila kupoteza wakati, maana wa viewers wanangoja.
Yes. Ndio.
Si ujitambulishe wewe ni nani, then from there we go direct.
Yes. Ndio. Mimi kwa majina ni Apostle Samuel Akama, na nina hudumu na dhehebu la New Life Deliverance Church.
Okay.
Mara nyingi ninapo sema tu New Life, watu wanakimbia kwa ile New Life ingine.
Yes.
Hii inaitwa New Life Deliverance Church, which our headquarter is in Kampala. Na Mungu amenisaidia, Mungu aliniokoa. Na ndio maana mara nyingi ninapokuja hapa, kama vile ambavyo nilivyosema awali, ya kwamba huwa hapo awali nilikuwa nikijuta, lakini sijuti tena kwa sababu ya yale yaliyonipata nikiwa na umri mdogo, nikiwa mchanga.
Yes.
Kama vile ambavyo nilisema kwamba nilikuwa ninaanguka kifafa, na yangu ilikuwa mbaya sana, maana hata ningeanguka mara 3 kwa siku ama mara 4 kwa siku.
Eish.
Na pale babangu akajaribu sana kunipeleka kwa mahospitali. Kama mojawapo hizo enzi babangu alikuwa anafanya kazi na Posta Telecom, na hiyo wakati walikuwa wanatibiwa na Mater Hospital.
Okay. Okay.
Lakini hata hiyo Mater ilijaribiwa ikashindikana. Nikapelekwa kwa mahospitali mengine bado ikashindikana. Wakaanza kujaribu na madawa na mitishamba, pia ikakuja ikashindikana.
Yes. Yeah.
Na hivyo ndivyo babangu aliposhindwa hapa Nairobi, akanipeleka ushago kwetu sasa, na hata huko kukashindikana.
Yeah.
Na iliposhindikana kule, wakasema hapana, tumrudishe ujombani. Sasa niliporudishwa ujombani, nyanya ambaye amezaa mama alikuwa ni mtu wa kanisa na alikuwa anampenda Mungu sana.
Yes.
Pia yeye akajaribu tu na madawa za hospitali zikashindikana. Lakini tukiwa katika ile hali, wajomba ambao ni watoto wa huyu nyanya wa kumzaa mama wakazusha.
Okay.
Wakaambia nyanya, hautatuambia kwamba umeokoka, uwezi ukamruhusu mtoto wa dada yetu
Yes.
kunini aendelee kuumia hivi, na sisi tunamjua mtu na tunamjua mganga, tumekataa, hawezi akapelekwa kwa uganga. Ilikuwa vita mpaka nyanya akasema ni sawa, mchukueni.
Yeah.
Na hivyo ndivyo nilivyoangukia mkono wa huyu aliyekuwa mganga hatari sana.
Ukisema hatari unamaanisha nini? Kwa sababu hatari sio kitu hivi hivi.
Ni kwa sababu alikuwa hatari sana, maana ni mtu ambaye angeita hata waganga wengine kuwa summon.
Oh.
Alikuwa kama mkubwa wao hata wengine. Na hata kama kungetolewa mganga mahali akuje kwa ile kijiji kufanya uganga, angeweza kufanya pasipo kuruhusiwa na huyu Ambaye alikuwa ninaishi naye.
Okay.
Hiyo ndio maana alikuwa ni hodari.
So hapo ndio ulijipata huko.
Na hapo ndio mimi nikajipata niko.
Okay.
Sasa nilipojipata niko pale, kwanza kabisa ilikuwa ni nifanye kazi za boma zilipie matibabu yangu.
Mm. Eh. Mm.
Lakini nilipoendelea kukua pale, yule mganga akaona huyu mtoto ni mtiifu.
Mm. Eh.
Akanipenda hata kuliko watoto wake wa kuzaa.
Mm. Yeah.
Akasema kwamba mimi ninaheshimu nini. Akaona sasa, akasema ya kwamba atanifunza sasa mimi uganga.
Yeah. Mhm.
Hapo ndio sasa nikawa mimi ndio ninambebea vitu zake.
Mm. Ukakuwa sasa assistant.
Mimi sasa nikawa assistant wake.
Oh.
Na alijifungua sana kwangu.
Mm.
Maanake hata kuna maeneo ningeenda naye na aniambie sasa hii ni wewe unafanya.
Mm. Mm. Yeah.
Hii ni wewe unafanya. Niambia tu fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi.
Mm.
So hivyo ndivyo nilivyojikuta pale.
Okay.
Na kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea na yalikuwa yanafanyika pale.
Mm. Mm. Yeah.
Hata vile nilikuwa hapa awali, kuna mambo ambayo pia bado nilikuwa siwezi kuyataja.
Mm. Kwa nini?
Kwa sababu
Na kwa nini na mbona leo unataja leo? Mbona hukutaja hiyo time?
you see, hata maanake pia kuna wengi walikuwa wananijua.
Eh. Oh.
Na hata wengine wako hii Nairobi. Na wengine tuliowasaidia kule wako hapa Nairobi. Na wengine wamenisikia.
Mhm.
Hata kuna siku alinipigia akaniambia, "Hey Samuel, yani we ni pastor.
Mm. Eh.
Tulikuwa tunajua kwamba ni wewe ulikuwa unaenda kuchukua nafasi ya fulani."
Mm. So leo umeamua kutaja. Kwani ile time ulisema wako hapa Nairobi. Mbona leo utaja na bado wako ama hawako sasa?
Wako ndio, lakini kile ambacho kinafanyika ni kwamba naenda polepole.
Eh. Eh. Oh.
Niliamua kwanza pia nitege masikio.
Eh.
Yes, wamesikia nimesema hii, nimesema hii.
Sikize ground. Sikize ground.
Sasa wanasemaje?
Mm.
Nakumbuka sitataja jina ya mtu.
Mm. Yes.
Lakini kuna kanisa ambayo nilienda kusalimia huyo jamaa, aliponiona akaambia watu wake, huyu asifike hapa, asifike hapa, atolewe namba mbali.
Mm. Eh. Wa. Eh.
So hiyo ndio sababu leo hii ningelipenda kusema kwamba kuna mambo ambayo ningelitaka pia kuongelea.
Yeah. Okay.
Na hii ni vile ambavyo unapata kwamba kule tulikuwa tunabadilisha watu vitu.
Mm.
Mtu anabadilishwa mnyama,
Mm.
mtu anaambiwa enda ulale na maiti, vitu kama hivyo.
Mm. Mhm. Mhm.
Hizo ni baadhi ya sacrifices ama ambao watu wanajitolea.
Mm. Mhm. Okay.
Na kwa mfano,
Mm.
kuna hata mtu anaweza akajiua kwa sababu ya watoto wake.
Oh.
Kuna mzee alijiua.
Yes.
Huyu jamaa alikuwa ako na salon na barber shop na kinyozi, na ako na watoto watano.
Mhm. Yes. Kinyozi. Mm. Yes.
Na ni yeye alikuwa pale, watoto wake wamekuwa wakubwa.
Yeah.
Sasa huyu jamaa alikuja kwetu akatuambia kwamba anaona miaka zimeenda na hana kitu cha muhimu, inheritance ya kuachia watoto wake.
Mhm. Yeah. Mm. Yeah. Yeah.
Akaamua kwamba yeye hafanyike sacrifice ili watoto wake waweze kuendelea kwa maisha.
Oh. Mm. Sasa hata before uendelee, mtu amejitoa kama sacrifice, watoto wake waendelee kimaisha.
Yes.
Sasa juu hayuko, watapataje hiyo nini kuendelea?
Sasa huyu jamaa kile alichofanya, hao watoto wake ni wakubwa.
Eh.
Na in fact hata wakati ambapo alikuja kujitoa kama sacrifice, alikuwa tayari ako nao watoto kwa ile kinyozi, 3 of them kwa ile kinyozi.
Mm. Oh. Mhm.
Akaja, hata hiyo kinyozi ningeitaja mahali iko, maana ninaijua, lakini
Hapana, mimi sina lawyer sasa. Lawyer niko na wacha tu abaki kwa hiyo kazi yako. We, mimi sitaki matata. Unajua kuna watu wananisukumanga, waambia KG, ruhusu hao watu waseme majina. Wewe. Wacha niendelee, wacha nizidi kuwafunza. Sasa mkitaka nitaje majina, mnikose. So mimi sitaki usitaje majina please.
Yeah. Sitaji. Sasa huyu jamaa
Ukijua utataja, uache show.
sitaji baba, sitaji baba, sitaji.
Yes, yeah.
Sasa huyu mzee alikuja akasema kwamba ye mwenyewe ajitoe kama sacrifice. Nini yake akapewa vitu aende afanye kwenye ile nini, ile kinyozi, na afanye wakati ambapo watoto wake hawako.
Kinyozi.
Alienda pale akaambia watoto wake juu hata wawili walikuwa wameshaoa, endeni lunch ndio murudi. Wakati ambapo hawa watoto wanarudi lunch, in fact before wafike, waliitwa kwamba baba yao ameanguka, amekufa.
Wow. Hivyo tu.
Hivyo tu. Before watoke lunch, wanaitwa baba yao amekufa. Na kumbe ni baba yao. Na tangia siku hiyo mpaka leo, baba hiyo kinyozi inajaa, watu
Wanafurika.
wanafurika kufurika pale.
Iko Nairobi.
Iko Nairobi.
Oh, usiseme maeneo. Iko tu Nairobi.
Iko hii Nairobi. Baba hapo unaonanga,
Ungekuwa na lawyer ungesema majina. Uko na lawyer?
baba unaona hapo asubuhi saa 1 hawajafungua. Au saa 1 inakuanga hawajafungua, lakini watu wamekaa hapo nje waongojea.
But now mtu anataka kujua kitu kaa imefanyika kwa kinyozi kaa hiyo.
Yes.
Now mwenye ameenda kunyoa hapo iko na effect.
Na ndio maana huwa ninasema wanaweza kukosa kukuwa na effect.
Yes.
Lakini kutafika wakati itaanza kudhuru wale watoto, na huenda hao watoto tena wakaona la kufanya. Juu ni hule baba alijitoa yeye kama sacrifice, maana ameona miaka zimeenda, hakuna na vijana watano, hawana shamba.
kama sacrifice,
Hawana shamba, hawana chochote, hana kitu ambayo atakuja kuwaachia.
Yeah. Yes.
So huyu jamaa, so inawezekana mtu akajitoa kama sadaka.
Oh.
Lakini sasa ubaya ni kwamba inafikanga wakati hiyo roho inaanza tena kusumbua watoto.
Oh. Watoto.
Hiyo ni ya kwanza ambayo mtu nilikuwa naona watu wanakuja wanafanya.
Yes. Okay.
Mtu anaweza akamtoa mtoto wake kama sacrifice.
Okay.
Yaani unapata ya kwamba kwa hiyo boma kuna pesa sana, lakini kuna mtoto ambaye ametolewa,
Yes. Ameuliwa.
Ameuliwa. Kabla hata ya kuuliwa, mtoto anaweza akatolewa, akawa akafanywa zuzu
Okay.
kwa hiyo boma.
Auliwi.
Auliwi ako, lakini amefanywa zuzu. I think hiyo ndio Kiswahili mzuri, ama amefanywa mwendazimu.
Tumeona.
Ni mtoto ambaye hajielewi. Hata times tu ako tu hapo kwa hiyo boma.
Yes.
Lakini ukiangalia vile ambavyo hata wafanyikazi wa hiyo boma wamewekwa kuangalia huyu mtoto, utafikiria ni mfalme.
Yes. Ni special.
Ni special kwa hiyo boma.
Yes.
Yaani ina maana ya kwamba ni yeye ametolewa kwake kuharibike, au wengine wasaidike.
So akifanywa zuzu, umesema amefanywa zuzu, yes, amefanywa zuzu.
Baba asaidike. Yes. Yes.
Then baba atasaidika aje? Utajiri itakuja aje?
Sasa
Go deep.
kile ambacho huwa kinafanyika ni hii. Tunaamini na hata imeandikwa kwenye Biblia kwamba life ya mtu iko katika damu.
Yes.
Maisha yako iko katika damu. Alafu kuna jambo ambalo wachungaji huwa hawadefine kuambia watu. Tunaposoma kwa Biblia ya kwamba shetani amekuja kuiba, kuua
Yes. Kudestroy.
na kudestroy.
Yeah.
Ni nini ambacho shetani hutafuta kwa maisha ya mtu?
Yes.
Ni ile prophetic word ambayo Mungu ameachilia.
Okay.
Kila mtu ako na prophetic word katika maisha yake. Yaani kile ambacho Mungu alikusudia kwamba utakuja kuwa. Ina maana ya kwamba huyu ambaye amefanywa zuzu ilikuwa kwamba aje awe mtu mkubwa maishani. Sasa kile ambacho angefaa kuwa amenyang'anywa yeye, akafanywa zuzu, ikapeanwa kwa wengine.
Oh.
Ninafikiria
Okay. Tumeelewa. Kwa mimi nimewahi watoto, unapata watu, kuna watoto fulani wanatoanga mate na wako kwa maboma za matajiri.
Yes. Ndio.
Ni hao unaongelea?
Ni hao ndio ninaongelea.
Sio wagonjwa hawa wale?
Saa kwetu sisi kama wanadamu tutadefine kwamba ni wagonjwa.
Oh.
Lakini ni ugonjwa ndio, but it is a spiritual thing.
Another question, because hiyo kitu mimi bado sijaelewa. What about mwenye ako na huyo mtoto kama huyo? Mwenye ako hiyo, ako zuzu ama anamwaga hiyo mate.
Yes.
But huyu mtu sio tajiri. Utasema ni nini?
Huyu mtu sio tajiri, lakini unaweza pata kuna mambo kama mawili ambayo ama matatu nitazungumzia.
Okay.
Utapata kwamba hata sahi kuna mama ambaye hajui imetoka wapi. Kumbe maybe one of the relatives
Yes. Hey.
amefanya huyu mtoto wako awe zuzu ili wake kwa ile boma ingine wafaidike.
Yes. Oh. Hey.
Inaweza kuwa na ndio
Go deep sana. Ndio, lazima ufanye tuelewe hii.
kuna kitu sijui vile nitaiweka kwa Kiswahili ama kwa Kizungu.
Weka kwa Kizungu tutaelewa. Si tunatakanga uende deep.
Do you know, katika hiyo ufalme mtu alikuwa anaweza ua. Natoa mfano.
Yes.
Naweza nikaua kwa boma ya fulani, lakini nibadilishe shadow.
Oh.
Kwa Kiswahili shadow, kivuli.
Kivuli.
Asante sana, unanisaidia sana.
Mimi ni mwalimu pia.
Sasa ni ule ameua, lakini kivuli kinachoonekana kwamba kimeua sio cha ule, ni cha mtu mwingine.
Oh. Imeexchangeiwa.
Ime-exchangeiwa. Hivyo hivyo huyu mtoto ambaye we uko na yeye unashangaa, mimi hakuna mahala ambapo nilikosea.
Nilikosea.
Mi hakuna mahali nilienda nikamfanya huyu mtoto hivi. Kumbe huyu mtoto wako maybe one of the uncles amechukua akamfanya mtoto wako kuwa hivyo, ili kwamba kile ambacho kiko kwa mtoto wako ikaweze kusaidia watoto wake.
Why? Life is spiritual.
Life is spiritual.
Nikuulize swali hapo before uendelee hapo mbele.
Yes.
Mtu anaweza tumia kivuli yako.
Yes.
Yaani achukue na uikose.
Yes. Mtu anachukua kivuli chako aitumie na wewe huikose. Hata acha hiyo. Mtu anaweza taka kuua. Anataka kufanya biashara ya matatu. Na ameambiwa kwamba auwe. Hiyo ili Matatu yako
Eh.
yake iue haiui.
Yes.
Anatumia matatu ingine inaua kwa sababu ya yake ifanikiwe.
Eh. Boy. Watu tuombe sana shwari.
Watu wanafaa kuomba na watu wanafaa kufunguka macho ya ndani.
Mm. Yes.
Kwa hivyo kuna familia ambazo unapata kwamba, na hata nikwambie, na ndio maana kuna mtu aliniambia a statement na sikuielewa, lakini bado nimeanza kuielewa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Aliniambia kwamba ukitaka kuishi Nairobi lazima uishi kama mwizi na pia at the same time uishi kama polisi.
Mm-hmm. Ehe.
Do you know what it means?
I don't know.
It means ya kwamba mtu yeyote ambaye unakaa na yeye usimwamini 100%.
Yes. Percent. Uh-huh.
Hata bibi yako, hata bwana yako.
Hey,
Kuna jamaa ambaye pia yuko Nairobi hii.
umeanza kutushtua tena hapa. Apostle.
Kuna jamaa ako Nairobi hii.
Eh.
Sitasema ni nani, but ako Tasia.
Yes. But iko one day utasema watu majina na hizo kinyozi. Mimi yake iko siku nitaamua liwe liwalo. Sema.
Huyu jamaa alifanya bibi yake
Mm. Eh.
awe mgonjwa yenye haishi.
Oh. Eh.
Sasa yeye ako na pesa, ako na mali.
Eh.
Ushawahi patanga mtu ni mgonjwa, miaka nenda miaka rudi, hata anabebwa anarudishwa na hakufi.
Eh. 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 Eh.
Hakufi, amewekwa hivyo.
Eh.
Sasa huyu jamaa yeye alichukua bibi yake akamfanya hivyo akuwe mgonjwa,
Oh. Eh. Eh. Akuwe mgonjwa. Sababu?
mwili inaenda tu. Ina maana ya kwamba damu ya huyu mwanamke
Mm. Eh.
na ana bleed kila wakati, bleeding yenye aishi, ikinyamaza kesho inaendelea.
Eh. Eh. Mm. Yes.
Na hadi ameweka huyu bibi akibleed, ameweka ati hizo damu.
Mm. Yes. Mm.
Imagine ako na wafanyikazi, but hizo damu ni yeye anazichukua akienda nazo.
Yeah. What? Hii damu inatoka kwa huyu mwanamke.
Hii damu inatoka kwa huyu mwanamke, na jamaa ako na pesa, ako hadi na matrakta. Hata nikiongea hivyo kuna hata tu niachie hapo.
Hapana, huwezi acha. Nikuulize. So, nini unajua mtu hajaelewa, anataka kujua hii damu wakati huyu mwanamke anazidi kuwa mgonjwa.
Yes.
Akitoa damu, nini ina happen?
Hii damu alikuwa ikiletwa huko, ilikuwa ikiletwa huko penye tuko
Hmm. Hmm. Hapo kwa uganga wenu.
hapo kwa uganga wetu.
Mm-hmm.
Hizo ndizo sacrifices, rituals.
Mm. Ritual.
Tulikuwa tunafanyanga nazo rituals.
Oh.
Yes.
Okay. Pole kwa kuuliza maswali mingi kwa sababu life is spiritual na our viewers, nashukuru sana maswali yangu wanapenda sana.
I'm here. Yes.
The question is, mtu sasa anafanya rituals.
Yes.
Kitu gani powerful sana kata anafanya rituals?
Wakati ambapo mtu anafanya rituals, kuna vitu tatu ambavyo vinahusika.
Kwa shrine yenu sasa. Mm. Yeah.
Wa kwanza, kama ni huko, hata huko tu inaitwa tu ni priest.
Mm. Yeah.
Huyo mganga ni wa maana sana. Ya pili, kuna hiyo, even I saw someone said ya kwamba anachukia sana the term altar, madhabahu, mahali ambapo hii ritual inafanywa ni muhimu sana.
Mm-hmm. Yeah.
Alafu ya tatu ni sacrifice.
Okay.
Ni sacrifice.
Mm-hmm.
Manake huwa tunasema huko ya kwamba sacrifice utakuwa strong depending na ile sacrifice umetoa. Na ndio maana kuna watu wameombewa kwa hizi makanisa na hawawezi wakakombolewa kwa hizo vitu.
Oh. Mm. Yeah.
Maana unapata mzee alienda akatoa Ng'ombe. Yeye anateseka huko shago, alienda akatoa ng'ombe ili watoto wake waendelee. Na wewe umeenda kufanyiwa sacrifice, umeenda na mbao ama na 50 bob. Sauti ambayo inatoka kwa ile madhabahu yetu ilikwanga yetu, pole, ilikwanga yetu.
Wewe na mganga.
So unapata kwamba ile sauti ambayo inatoka huko ni zaidi ya ile ambayo inatoka huko.
Lakini tunasemanga madhabahu ya Mungu ni strong and powerful than hiyo yenye ilikuanga ya waganga hiyo.
What is it that makes it strong and powerful? Number one is your service. Service ndo inafanya madhabahu iwe na nguvu.
Yeah.
So service ni vile ambavyo mtu anamtumikia Mungu wake, vile ambavyo mtu anajitolea, vile ambavyo mtu anatoa sadaka.
Unamaanisha nini service? Yes. Yeah.
He waters. Na ndio maana unapata Uganda, but I think it's not only Uganda. Waganda watakubaliana na mimi.
Yeah.
Kule Uganda tuko na kings.
Yes. Oh, kuna kings bado.
Yani kingdoms zipo bado na hata zinakuwa supported na serikali.
Oh. The current government.
The current. Every government yenye inakuja mahali kuna mfalme huwa inasapotiwa.
Okay.
Na mfalme yeyote akichaguliwa, ile siku ambayo amechaguliwa, kuko na kanyumba hapo inaakishwanga moto.
Okay.
Na hiyo moto hairuhusiwi kuzima hadi siku ile huyo mfalme atakufa.
What?
Wakati atakufa ndio itazimwa, jivu zitolewe. Hata akikaa miaka 90, kuna watu wameajiriwa
Moto inawaka daily.
kuhakikisha kwamba moto inawaka daily. Hata wako na shift,
Ugandan people, tell us now, is it true?
hata wako na shifts. Kuna watu wa kuiakisha mchana na watu wa usiku.
Wanakaa tu wana make sure izimi.
Aizimi, aizimi. Na imagine kuni huwa haikosi, zinaletwa na matrela just because of that.
Wow. Then,
So what does it mean? Ya kwamba kwenye huo ufalme, ya kwamba ile madhabahu iwe inawaka moto. Au sasa wanaifanya physically, but pia iko na spiritual meaning which is the same.
Okay.
Kwa hivyo ile service nilikuwa nazungumzia ni kuhakikisha kwamba wewe ni moto kila wakati,
Unawaka daily.
unawaka daily. You can pray daily.
Okay.
You can do anything ambacho inamtukuza Mungu kila daily.
Daily.
So hiyo ndio inafanyanga madhabahu ingine inakuwa na nguvu kuliko ingine katika maisha ya mtu.
Oh.
So unapata kwamba huyu jamaa alichukua mke wake na amemfanya hivyo, na hata anampeleka hospitali, but anajua kwamba haezi pona.
Yeah. Yeye mwenyewe ndiye anampeleka pia.
Yeye anajua, lakini hawezi pona. Na huyu ni mke wake wa kweli.
Eish. Yaani watu roho safi zilitoka kwa watu zikaenda kwa wanyama, na za wanyama zikakuja kwa binadamu.
Ile tamaa ambayo watu wako nayo when it comes when it comes to making wealth ni ya juu sana.
Yeah. Yes.
People can do anything ili wafanikiwe.
Okay.
Na kinachouma zaidi ni kwamba mtu anaweza akatumia mtu wako, mtoto wako, mke wako, mume wako kujifaidisha yeye.
Yes. Yes. Hizi ni vitu ulikuwa unaona kwa hiyo shrine yenu.
Hizo ni vitu tulikuwa tunafanya, acha niseme hivyo.
Oh.
Tulikuwa tunafanya.
Oh, ulikuwa unafanya na master wako.
Hizo ndio vitu na mkubwa wangu.
Hauogopi kusema hivyo, uogopi hivyo, maybe watu wataona, huyu pasi, huyu apostle bado ako na kauganga uganga.
Kuna shida ambayo inaumiza watu. Mi husema hivi, mtu, you cannot be circumcised kama hauko ready kukua uchi.
Yes.
Hakuna mtu ambaye utairiwa na nini?
Na nguo.
Na nguo.
Eti amevaa na anatairiwa.
Na hiyo ndio maana tunapata kwamba kuna watu wanakuanga na shida. Ni vizuri mimi ni nabii, naweza nikaona, lakini usiwe tu ati ya kwamba mimi ndio nione.
Yeah.
Kuna mambo mengine lazima ukubali ya kwamba nilifanya na ujifungue, alafu ndio Mungu akusaidie.
Yes. Yeah.
Ukiona kwamba mtu bado ana ficha ficha, ina maana ya bado ako huko.
Bado ako huko.
Hiyo ndio maana, kwa sababu nimekombolewa na Mungu, nasema vitu vyote ambazo nilikuwa nafanya.
Hauoni kama itakuwa ngumu watu kukuamini we ni pastor na ila hali we ni former mganga?
Hata wakikosa kuniamini, lakini kitu kikubwa ni uhusiano wangu na Mungu.
Ah, sawa. Tumekubali. Tuendelee.
Unajua kuna watu ambao na hiyo ndio maana watu they cannot fully, hawezi kufunguliwa fully, hawawezi kukombolewa fully, maana kuna vitu ambavyo bado wamefanya nini?
Wameficha chini ya maji.
Wameficha chini ya maji. Na huko ulikuwa unapata ya kwamba hata kuna watu wangeambiwa kwamba waende walale na maiti.
Yeah. Yes. What?
Yes.
Mlikuwa mnatuma watu walale na maiti?
Waende walale na maiti. Na sio tu maiti.
Yes.
Naomba, unajua some of these people they talk about these things, but ni ile tu ya kusikia. Sio tu maiti.
Yes.
Ulikuwa unaambiwa uende ulale na specific maiti
So unaenda kulala akiwa wapi?
kwa mortuary.
Mlikuwa mnatuma watu mortuary?
Mortuary. Waende wafanye nini? Walale na maiti. Na hiyo sana sana ilikuwa ni wakati ambapo mtu anataka utajiri. Hizi za kuku, damu ya kuku, damu ya kondoo, hata mara nyingi ilikuwa ni protection.
Oh. Oh, huko kuna levels.
Yes. Maybe unataka tu ulinzi. Hiyo unaweza ambiwa damu ya kuku ukunywe, damu ya hizo vitu ndogo ndogo.
Leta kuku ya yellow. Nikuulize swali. Wewe kusoma umekuwa kwa waganga. Najua viewers wanataka sana niulize hii swali. Mlikuwa mnaambia watu leta kuku ya yellow. Si ndio?
Yes.
Kuku ya green. Huyu mtu angetoa wapi? Eti leta meno ya ngamia. Mlikuwa mnataka watoe wapi?
Baba,
Ama inakuanga nini mnajaribu kufanya?
acha nikwambie.
Cause wewe ni mtu mzuri, unaweza tuambia hizi vitu.
Acha nikwambie kitu ambacho zinafanyika. Zingine ziko. Unaona hiyo meno ya ngamia?
Eti ya simba.
Hata kama kuna kitu ambacho nilitamka hapa ya kwamba ile bau ambayo imetoka kwa mlango ya jela.
Eti ende leta meno ya simba.
Mtu ako na pesa, anataka utajiri, anaweza akamlipa mtu, fanya kama kosa, uende huko, nitakupa milioni 1 ama nitakupa milioni ngapi, uende huko.
Okay. Mbili.
Na ukienda huko, there is how we will do it. Hata na nao tu wafungwa. Unafikiria ka piece kanini tu kadogo hivi, mlango ya bau ya jela inaweza kakosekana?
Shida ni kufika pale. Shida ni kufikia hiyo mlango.
Wapi?
Na wewe sio prisoner.
Si ndio nakuambia, mtu anaweza akalipwa, akaambiwa wewe enda ukubali makosa yako ufungwe, nitakuwekea 1 million kwa account.
Make us understand.
Baba utaacha na vile ambavyo watu wako na tamaa na pesa.
Kuna mtu akisikia hata 300,000 atasema kukaa kwa gereza kwa miezi 3 ama miezi 6 alafu nikuje nipate kuna kaelfu yangu 500 iko kwa account, nikaange tu huko nikijua.
ama mwaka, 500.
Kuna watu wanaichukua kama kazi.
Oh. Wacha.
Hey, kuna watu wanaichukua kama kazi. Hey. You will pay me. Hiyo tu ndio unataka. Naenda kuchokoza msichana wa chief ama wa assistant chief
Ama wa dio. Ama enda chokoze polisi.
Na nikikamatwa nitaongea mbaya ili tu anifikishe huko. So umeshanipa nipatie 300,000 yangu, nimepeleka kwa account, ndio hii. Na hapa mahali niko hata kupata shilingi 500 kwa siku ni shida.
Na ukinipea alafu nikuruke.
Eh?
Ukinipea alafu jioni kuruke.
We. Kuna watu wameichukua kama kazi. Hawakuruki. Hiyo ndio kazi yao.
What?
We even had one. Yeye alikuwa anafunguanga kila siku. Akienda hata akitolewa anaambiwa hapa kuna kazi. Anakuja anapewa kapesa.
Yaani dunia imefika hapo.
Akishakuja mganga ako na mtu. Alafu najua huyo mganga.
Yeah.
Brother yake alikuwanga chief.
Oh.
So huyu jamaa akipelekwa, ule chief anaenda naambia, anasema huko mbele ya kwamba hakikisha ameingia ndani.
So ni deal.
So chief amekula.
Yeah.
Mganga amekula.
Yeah.
Huyu jamaa amekula. Ni kazi. Ni kazi. So akienda huko hata atakuwa anaenda anatembelewa, anapewa some money. Anapatia hata mwenzake, ukipata tu nini hivi unipatie. Akiwalipa, sekula atapata, wakati wake wa kutoka ikifika, analeta ile kitu.
Kale kambao.
Kale kambao.
Kale kambao umuhimu yake ni nini?
Umuhimu wake ni hii. There is something about jela. Jela haikatai mtu yeyote.
Oh. Okay.
Jela hata unaweza sikia mtu alikuwa tajiri.
Ako huko.
Ako huko.
Hata Waititu ako huko.
Mtu alikuwa maskini, ako huko. Mtu alidanganyiwa, hakuna makosa alifanya.
Ako huko.
Ako huko. Kuna mtu ambaye alifanya makosa, ako huko.
Yes.
So hiyo ikiletwa, alafu tufanye vitu zetu. Ukienda uweke kwa duka, hiyo duka inaitanga kila mtu. Ndio maana utapata mtu
Wacha, ako kambao tu kadogo hivyo. What?
Ndio maana utapata mtu mwenye anafaa kukula Hilton ametoka na gari kwa bank, anaenda kukula kwa kibanda huko.
45 45.
Yes, maana ile mlango imetengenezewa hapo, kuna kasehemu ya mbao tulichukua tukafanyia vitu zetu tukaweka pale. So hiyo inaita mtu yeyote.
What?
Leo nitawaambia.
Umeanza kutushtua.
Unajua last time
Ama penye nakulanga ndio maana wamefanya hivyo. Nitaacha kwenda kule huko leo.
Unajua last time ulikuwa unaniuliza ya kwamba na sasa hii mbao inaingia aje?
Na by the way ulikuwa umetupea clear nini?
Hii nini? Kwa nini mtumie hii?
Answer.
Kwa nini mtumie? Leo hii chochote utaniuliza, nitakuambia kwa nini tulikuwa tunaitumia.
Sawa. Tuko hapa.
Majina ndio sitataja, but next time inaweza.
Labda ukuwe na lawyer. Ukiwa na lawyer, Ukishapata lawyer umewekelea pesa vizuri, taja.
Ikishapata.
So unajua ukisha sign huku ni hivyo.
Sasa sababu ya hiyo kutumiwa ni sababu, Sababu maanake ina attract.
Attract.
Hata polisi anaweza akaingizwa jela. Yeye ndiye anakamatanga watu, si ndio? Lakini kuna wakati unasikia askari amefungwa.
Yeah.
Ina maana ya kwamba jela haimkatii yeyote. Yaani mlango ya jela haikatai kufungukia yeyote.
What?
Hiyo ndio maana tunatumia hiyo.
Na ndio maana unasema hata kuna watu, hata kuna scenario niliwahi sikia Marekani, mwimbaji mmoja alitoroka jela na manguo za jela. Yes. So these things, chochote ambacho inatumiwa kwa uganga is a spiritual thing.
Ni spiritual. Oh.
Wanaelewa sana spirituality, na ndio maana thank you Holy Spirit. Kuna hata watoto ambao maisha yao ilikuwa messed wakiwa wachanga. Biblia inasema kwamba tuwe werevu kama nini?
Nyoka.
Kama nyoka.
Ina maana nyoka ni mwerevu kuliko watu.
Nyoka ili kwamba nyoka akuume. Na hivyo ndivyo Biblia inasema ya kwamba tuwe werevu kama nyoka. Watu wa ulimwengu huu ni werevu sana. We utamchukua mtoto umpeleke shuleni asome, aje akuwe mtu mkubwa. Lakini kuna mtu mahali ataenda afanye vitu zake, achukue ile uweza mtoto wako ako nayo. Ndio maana unasikia hata hapa juzi tu unasikia ati huyu ni MP na ana makaratasi, ni gavana. So
Unashindwa.
ilifanyikaje?
Hajasoma.
Na mtoto wako ambaye amesoma, ama wewe ambaye umesoma, ama ndugu yako, dada yako ambaye amesoma, baba yako ambaye amesoma, hana kazi, ako na makaratasi na hana kazi.
Yes. But hana kazi.
Na mtu ambaye hajasoma ndio sasa amemwajiri huyu mwenye amesoma. Ina maana ya kwamba huyu mtu kuna kitu ilifanywa. Ndio maana unapata, nikirudi nyuma, mtoto wako ni zuzu. Sasa ina maana ya kwamba ile ama mtoto amesoma amemaliza, lakini hiyo nini yake ilishachukuliwa, inatumika kwingine.
Oh.
Kwa nini mtu ambaye amesoma akose kazi? Yule ambaye hajasoma kabisa ako na kazi, anaajiri watu. Kuna vile ambavyo pia ulikuwa unapata kwamba mtu anaweza fanywa kitu
Kitu
kama mnyama.
Oh.
Mtu ili kwamba aende aishi. Maanake pia tabu na pia uganga mara nyingi wakati mwingine unapokuja ni mzimu inaongea.
Yes. Oh. Sio wewe mnaongea, ni mzimu.
Mzimu inampa mganga, inamwambia what to do.
Hii mzimu ni nini?
These are spirits ambazo zinatumiwa.
Oh, spirit aina gani? Leo niko na maswali.
Niseme tu evil spirits.
Kwa sababu tunasikianga sijui ni watu walikufa, wanaongea sijui ni nini. What is that?
Unajua, tukirudi kwa Biblia, ukimwangalia
Leo nataka tu ufunguke. Utuambie tu kila kitu, Apostle.
Asante. Kain na Abel. So umesikia, simeandikwa kwa Biblia. Kuna malaika ambao walienda wakalala na nini? Hapo hiyo ndio the source of those spirits. So unapata ya kwamba kuna evil spirits vile ambavyo tuko na malaika ambaye unajua Biblia inasema ya kwamba a third of the angels waliruka Mungu, si ndio? Na wakaenda na shetani. Au ndio sasa huko ndio hizo maspirit zimetoka.
Oh.
A third walienda na Lucifer.
Yeah.
So hizi spirits ni fallen angels. Thank you Holy Spirit.
So pia Lucifer akitoka huko alitoka na wafuasi wake.
Alitoka na wafuasi wake. Na hao ndio waanzilishi.
Oh.
Hao ndio wamezaa Hizi ma spirits.
Yeah.
So unapata kwamba hizi mizimu unaweza kuja na mzimu ikasema kwamba wewe, kulingana na kile ambacho unataka, tunahitaji milioni 10, na useme kwamba milioni 10 hauna, na iseme kwamba utaenda kuishi kule kwa barabara,
Yeah. Yeah. Okay. Yeah.
utabadilishwa kitu fulani. Acha nikuambie baba,
Tuambie. Naitwa KG.
mtoto wa Mungu,
Eh.
kuna vitu unaonanga kwa barabara ati ni wanyama.
Yes. Eh.
Sio wanyama,
Inamaanisha nini? I don't understand.
ni mtu amefanywa hivyo kwa muda fulani kama a way of is ufalme huu ambaye anataka utajiri umesema akue hivyo kwanza.
Ungembadilisha akuwe mtu kama nini? Utuambie.
Mtu anaweza akabadilishwa akakuwa hata ng'ombe huko kwa barabara.
Mhm. Eh.
Mtu anaweza akabadilishwa akakuwa hata kondoo kule kwa barabara, to serve the purpose of what this kingdom muzimu imesema.
Eh.
Kwa hivyo wewe unaona ni kondoo,
Kondoo aende akitembea hivi.
unaona ng'ombe, lakini sio ng'ombe tu, ile ng'ombe ako tu huko. Kwani hujawahi sikia ati kuna masoko unaenda unapatanga ng'ombe iko hapo, iko tu hapo, tunasema hii ni ng'ombe ya nani?
Eh.
Unapata kijiji yote haijui, na pia hakuna mwenye anaichukua.
By the way, ni ng'ombe ya soko.
Ni ng'ombe ya soko,
Haina mwenyewe, inakulanga tu huko.
haina mwenyewe, iko tu hapo. Kumbe ina serve purpose. Sio ng'ombe, ni wewe kwa macho ya nje unaiona ni ng'ombe, lakini sio ng'ombe, ni mtu amebadilishwa afanyike hivyo
Yeah. What?
for some time. Baba, watu wanakubali kufanya vitu ambavyo hata wewe ukiona, but to us there it was normal. Ng'ombe afanywe ng'ombe. Kuna mtu anaweza akafanywa kondoo
Mm.
akawa tu pale, nyi mnashangaa.
Na mimi nikachukua hiyo kondoo niende naye nyumbani.
Sasa acha nikuambie,
Kwa sababu ni kondoo nimeipata sokoni. Si ndio? Umesema, hmm?
Baba utairudisha, utairudisha.
Si umesema ni ng'ombe iko hapo na sioni mwenyewe, nimeichukua nasema ah, hii maybe ilipotea, wacha nipeleke kwangu ikae na zingine.
Utakuwa unailinda, wewe tu ni mlinzi wake.
Oh. Eh.
Alafu tena acha nikwambie, na unaweza ukaipeleka hivyo, shida ikatokea, ukaiuza,
Mm. Eh. Kumbe unauza mtu.
na mwenye umeuzia
Eh, eh.
ikampotelea. Kwani hujawahi sikia kesi ati huyu aliniuzia ng'ombe alafu after one week hiyo ng'ombe sioni,
Ilipotea.
nataka pesa zangu? It's like alirudi akachukua.
Eh. Inakwanga ilipotea. Ilirudi kule. Aya.
Ama ilienda kwa msitu,
Oh.
we uliichukua ukaipeleka kwako, ukasema ati oh, ama hii sasa nini, utajikuta imepotea ama shida imetokea tu abruptly, umeuzia mtu.
Eh. Yes. Mm. Yes. Wacha niuze hii. Mm.
Alafu ukishauzia mtu na huyo mtu iende impotele, unasikia ati oh, mimi nilinunua sijui kondoo, hata hiyo kondoo mi sikufika nayo nyumbani hapa hata ama hata haikukaa
Mm. Ilikaa hapa wiki moja ikapotea.
wiki moja ikapotea. Inakwanga tu hivyo hadi iserve the days ambayo imewekewa.
Yeah. Do you attract wealth ama ni nini? I don't understand.
Hiyo sasa ni mambo na wealth, utajiri.
Yeah.
Kuna gharama tofauti tofauti ambazo watu wanalipia kukuwa tajiri.
Kukuwa tajiri.
Hata mtu anaweza fanywa awe mwendazimu.
What?
Awe mwendazimu huko tu nje.
Ish. Ndiye akuwe tajiri.
Ndiye akuwe tajiri.
Sasa
Na hata achange kabisa.
na sasa hiyo wazimu ikikataa kutoka, utajiri atapata wapi?
Hiyo ndio maana nikwambie, mtoto wa Mungu, unaweza pata ndugu yako ama dada yako amepotea.
Yeah. Eh.
Yaani alitoka asubuhi akapotea. Na mambo yake imepotea kabisa.
Yes.
Apotee, apotee, apotee hadi some years ndiye anarudi.
Mm.
Na anarudi akiwa tajiri sasa. Hawezi hata ukasema, hata yeye mwenyewe hawezi akakwambia the source of wealth yake.
Well.
Kumbe huyu jamaa alitoka akaenda kwa mganga, akabadilishwa kondoo.
Akaanza kula nyasi huko nje.
Hey, alienda akabadilishwa ng'ombe, akaenda.
Eh.
So ndugu yangu alipotea, ndugu yangu alipata.
Waonekane.
Kumbe ni mmoja hapo tu ya hizo nini unaona zinatembea tembea huko.
Kondoo.
One time unasikia tena kwambia ati mimi nilikuwa Mombasa, mimi nilikuwa wapi? Na acha hata nikwambie, hata soko linaweza lingeweza kuja kwetu na waambiwe ya kwamba tunataka ili kwamba mng'are kuliko soko zingine, mshine kuliko soko zingine.
Yes. Mshine. Yeah.
Tunataka kubadilisha mtu mwendazimu
Mm.
kwa miaka 3 ama kwa miaka 2 ama kwa mwaka moja.
Mm.
Na hata hao wenyewe wanaweza wakajitolea wenyewe. Badilisha huyo.
Mm.
Baba, kuna wendazimu ukiwachokoza kwa soko, soko yote itakuinukia. Hujawahi ona hiyo?
Eh. Bwana una nini huyo? Wachana naye.
Maana hiyo ni kitega uchumi.
Nikitaka uchumi. Nikitaka uchumi ya hiyo soko.
Ni kitega uchumi ya hiyo soko.
Ni ya watu wote ama ni watu kadhaa?
Si unajua kuna hadi masoko, sijui nitaje hapa ama nisitaje mahali.
Yeah. Soko I think haina issue, unaweza taja tu. Taja soko.
Unapatanga kwamba kuna watu wamejigawa kikundi hii na kikundi hile.
Mm.
Kwani hata hujaona ya kwamba kuna watu wanasemanga ati matajiri wanapenda kukaa kivyao na maskini kivyao.
Maskini kivyao. Mm.
So kuna masoko watu wamejitenga.
Mm.
So unapata kwamba hii kikundi ni maadui wa ile kikundi ingine.
Mm. Ah.
So wale wanaweza amua hao wafanye mtu mganga. Na hii ingine, yani wanabishania utajiri ama wanabishania mali, baba.
Oh. Mhm.
Na ndio maana unaweza hata pata fulani alikuanga mwenda zimu mwaka moja, mwaka 2 na amerudi amekuwa tu sawa.
Mm.
Kumbe huyu jamaa alikuwa kwa contract.
Oh, alikuwa wazimu?
Contract ya kukua mwendazimu.
Alikuwa wazimu na akarudi akakuwa sawa.
Akarudi akakuwa sawa.
Na hapo ndio akakuwa tajiri.
Sawa. Hata hiyo muda unasikia hata alikuwa hivyo, pengine hata alilipwa.
Mm.
Vile tu nilikuwa nakwambia mtu anaweza enda gerezani, akuwe nini? Akuwe mabusu, tayari amelipwa. So hata huyo anaweza lipwa.
Yeah.
Hawa watu wanaenda wanachanga pesa. Mganga anawaambia, mnakaa chini na huyu jamaa, tunaandikiana ya kwamba huyu tutamfanya mwendazimu kwa miaka ngapi?
Mm. Mbili.
2. Kwa miaka 2. Mimi yangu ni hii na ya huyu ni hii. Apelekewe kwa account. Inapelekwa. Anakuwa nini? Kuna watu wamefanya, kuna watu wakifikiria ya kwamba nimefanya kazi miaka 20.
Na hakuna kitu ambacho naweza nika count for.
Yes.
Mwezi inaisha, nabaki sina kitu.
Yes.
Mwaka inaisha.
Yes.
Sasa hawa kama wamesema nifanye mwendazimu for one year, pesa ndiyo hii wameniekea kwa account. Nikimaliza tu contract yangu ya kukua mwendazimu, I will go for this money.
Okay.
Watu wanakubali. Kwani hujaona hata kwa nini kwa Facebook nini, kuna watu wanasema hata heri waende wakufie Russia
Wapate pesa.
than kukufia hapa na hawana kitu.
Na hawana kitu. Wengine wanasema ni heri tu wakae maisha mazuri 5 years.
5 years.
Wa enjoy life kabisa.
Yes.
Alafu waende.
Na unajua when you are going to do that, kuna karoho tu kana kwanga kamekupanda.
Yeah.
Yani hauoni anything like an issue.
Yeah.
Kuna hizi spirits ambazo huwa zinafanya.
Oh.
Na ndio maana unajua watu wanaweza kuundermine the power of spirits, lakini ziko.
Yeah. Okay.
Hata hizi songs, nyimbo ziko na maroho.
Wacha.
Ushawahi onanga wanajeshi ukitaka kutumwa mahali, wanaenda wanaimba nyimbo zingine, wanaimba nyimbo zingine ama Alafu kuna karoho kanawaingia. Sasa hizo hata akikutana na wewe, hata uwe ni dada yake, they don't care.
Noma.
Life is spiritual.
Is spiritual. Yeah.
So unapata kwamba mtu yeye amekubali kwenda kukua mabusu, aibie nini? Aibie mtu, yani apate kipande cha mlango ya jela.
Yeah.
Mtu hapa amekubali aende akuwe mwendazimu,
Ndio baadaye akuwe tajiri.
ndio baadaye aje akuwe utajiri. So hata yeye hata at times sio huyo mganga atamfanya tajiri, ni ile pesa mlimpatia atakuja aanze nayo duka. Si mlimlipa kwa yeah.
Oh. Ndio ina attract. Oh.
So hiyo ndakitoka akuja afanye nini? Akue nini?
Aya, alafu kitu kingine watu before endelee, mtu anataka kujua, mtu amefanywa a mad person ama amegeuzwa amekuwa ng'ombe ama kondoo, ako kwa street. Akishamaliza hiyo ile kiwango alisetiwa, ndio rituals ikamilike.
Yes.
Hii utajiri inatoka wapi?
Sasa huyu mtu si alifanywa hivyo, msimu ilisema hivyo.
Yeah.
Wakati ambapo amekuwa mwendazimu kule kwa nini analipia. So hizo ndizo forces.
Oh.
Zile forces zimemfanya ndio akirudi tayari alishalipia, alisha subscribe.
Oh.
So kwa sababu ulisha subscribe, when you now come back, sasa unaweza ukafanya nini? Ukakua. Na maanake hata pia huyo mganga sio tu kuwa mwendazimu peke yake, anaweza akatumiwa kwa vitu vingi.
Eh.
Anaweza akatumiwa sana. Wakati huo ni mwendazimu, anaweza akatumiwa vitu mingi.
Okay.
Kwa mfano, mtu akitaka kurogwa ni fulani, anatumwa. We unaona ati hey, huyo mwendazimu ametoroka na kiatu yangu.
By the way, wewe rudisha kiatu.
Enda kabisa.
Eh.
We unaona kumbe huyu amefanya mwendazimu, but at the same time ako kazi, ako kazi.
Anatumika. Oh.
Ndio maana ataingia mahali ambapo mmeanika manguo atoroke nayo. Na majina akwambia sasa wewe una na wazimu, wacha aende.
Bishana na wazimu. Wacha enda avae.
Kumbe ako job. Kwa sababu nyinyi mnamuona kama nani?
Wazimu.
Kama wazimu. But huku ako kazi.
Wa. Hey. Sasa tutatorokea wapi?
So akirudi so akishaenda aibe hiyo viatu, aibe hiyo nguo, aibe hiyo kitabu, aibe hiyo.
Eh.
Do you know that kuna wendazimu ambao hawachukuangi pesa? Hata ukimpea pesa achukue.
Eh.
Yeye tu anapewanga manguo ndiye anavaa, ndiye anachukua. Maanake assignment yake ni kuleta manguo za watu zifanyiwe uchawi ama uganga.
Oh. Yeah.
Hiyo ndio nini yake.
Okay.
So na ndio maana mi huambia watu, anybody mwenye una deal na yeye muangalie sana.
Yeah.
Maana kuna watu ambao waliingizwa kwa vitu pasipo kujua wanaingizwa wapi.
Yeah.
We rafiki yako tu alikuchukua akakwambia nipeleke mahali fulani.
Eh.
Hata mmoja anaweza kukuambia I have a problem na mume wangu, nataka unipeleke kwa mganga fulani.
Mm.
We ukiwa pale unafikiria ni yeye anahudumiwa.
Eh.
Kumbe ni wewe unafanya nini?
Unahudumiwa.
Unahudumiwa.
Eh.
Nini yako inachukuliwa inapeanwa mwingine hapo.
Wow.
Si mganga atakwambia tu uko na rafiki wa karibu sana, niko naye, enda umlete. But usimwambie kenye kinakuja kufanyika.
Mm.
Usimwambie kenye kinakuja kufanyika.
Yeah.
We mlete tu, I know what I will do.
Okay.
Na kivuli chake.
Mm.
I know what I will do. Na mahali ambapo atakuwa amekanyaga akitoka.
Oh, kivuli na penye amekanyaga.
Yes. Na penye amekanyaga.
So wewe unaenda unatoka kwa shrine, kivuli na mchanga imebaki.
Biblia inasema ya kwamba mahali ambapo mtakaribishwa, yani ati mkiingia mahali ambapo mtakaribishwa, mfanye nini? Mpige miguu yenu wapi? Chini. Si ndio? Si kupiga mguu yenu chini ni nini? Aya, ibaki hapo chini mchanga. Na ndio maana mtoto wa Mungu ni kama uko na siri unajua.
Kwa nini?
Kwa nini utakange tutoange viatu huko kwa mlango?
Sitakangi. Sitakangi mtoe viatu.
Maana kuna mtu atajifanya anafunga viatu na yeye anafanya anatoa.
Eh. Eh. Oh. Uh-huh.
So huyu akiingia wakati ambapo atatoka, mchanga itabaki pale.
Eh. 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 Eh.
Hiyo mchanga nini yake ishachukuliwa,
Okay.
maisha yake inaharibiwa, unatengenezewa nayo yako.
Oh.
Yes.
Uh-huh. Mm.
So hivi vitu ni vitu ambazo ziko, na mimi nimekuja kutuambia ya kwamba lazima watu wafunguke macho, lazima watu waone tena.
Mm. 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 Yes.
Maana unaweza pata hata kwa familia,
Yeah.
kwa kijiji.
Yeah.
Kijiji imemchukua mtu imemfanya mwendawazimu.
Mm.
We unashangaa ni kwa nini mtoto wangu tu alikuwa tu mzuri, amegeukaje mwenda, amesoma, amegeukaje kuwa mwendawazimu kwa hii kijiji?
Mm. Amesoma. Yeah. Yeah. Yes, yes.
Kumbe wana kijiji, familia fulani, jamii fulani walienda wakaambiwa, tunataka maisha ya mtu ule mtu ambaye anaishi vizuri, tubadilishe maisha yake na hii yenu mbaya,
Yeah. Yes. Mm. Oh.
tupatiane, tumpe yeye aishi hiyo maisha na nyinyi muishi ile maisha mazuri.
Oh. Oh.
So we unashangaa kwa nini kwa hii boma ni akina nani wanafanya nini, wanaendelea. So unapata ya kwamba hawa watu ndio wanaishi maisha yako,
Maisha yako. Oh, bala wewe sasa wana exchange.
wana exchange, yeah, wanachukua yako mzuri because kwa waganga they can see, wako na uwezo ya kuona kwamba huyu maisha yake, huyu ako na future na huyu hana future.
Wanakupea mbaya, wanachukua yako mzuri. I cover myself with the blood of Jesus.
Amen, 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 amen.
Mimi wakinijaribu watachomeka kwa hizo nyungu zao.
Amen, amen, amen.
Yeah.
Wanaweza wakaona huyu ako na future.
Mm.
Kwani hujawahi sikia hata sadaka imekataliwa?
Sadaka aje.
Si umeenda umepelekea mganga sadaka maybe ya mtoto wa mtu, anakuambia hii achana nayo,
Eh. Okay. Mi sijaienda huko sasa sielewi.
leta ingine. Huwa inafanyika, huwa zinakataliwa, anasema hii achana nayo,
Eh. Okay.
chukua hii ulete. So unapata kwamba hata na hata kuna watu ambao walikuwa wanakuja wanachemshwa, hiyo pia iko.
Eh. Mtu anachemshwa aje tueleze?
Mtu anachemshwa.
Ni story tunasikianga lakini uko in a better place to tell us.
Mtu anapochemshwa mara nyingi inakuanga ni kwa sababu ya protection.
Eh.
Mara nyingi kuchemshwa.
Okay. Oh.
Akishachemshwa pale, ina maana ya kwamba hata akifanya vitu vingine vibaya, yeye ako protected.
Eh. Oh.
Wewe hujawahi sikia mtu anakuambia ati mimi nilikuanga mwizi, operation fulani tulienda,
Eh.
watano walikufa,
Mm. Mimi nikabaki.
mimi nikabaki.
Labda yeye alisurvive tu.
Tena aende kwa ingine, tena wakufe, ye abaki, tena waende kwa ingine.
Mm. Eh. Yes.
Mtu amekuwa mwizi miaka 30 na yeye anaponyokanga tu.
Eh. Eh. Yes.
Na ndio maana at times wenzangu,
Mm.
tuache kupenda kufanya vitu kwa kikundi, maana haujui mwenzako yuko aje.
Yes.
So wewe unaenda na wao mnafanya hiyo kisanga, wewe unabaki, yeye anarudi. Kesho wewe unabaki, yaani yeye anabaki, wewe unaishi huko.
Yes, yes.
Ni kwa sababu huyu mtu alikuja kwa Okelo.
Eh.
Alipokuja kwa Okelo akafanya akachemshwa,
Eh. Ndio apate hiyo power.
ndio apate hiyo power ya kutopatwa na mabaya wakati ambapo anafanya maovu.
Oh.
Kuchemshwa. Unajua kuna vitu huwa unasikia ati mtu alipigwa hakukufa, aliumizwa tu hakukufa.
Eh. Eh.
Mimi kuna jamaa najua alifanywa hivyo. Huyo jamaa aliiba miaka nyingi sana.
Mm.
Na huyo jamaa hata angeweza kukamatwa. Kuna hata time alikatwa hapa na panga mpaka tulikuwa tunaona nini ya intestine.
Yes.
Hata huyo jamaa hajakufa mpaka saizi yako.
Ish.
Ulisema nisitaje majina, uzuri yako huko ushago.
Okay.
Sasa huyu jamaa alikatwa hapa, anakatwa mpaka hivyo juu ya uwizi.
Mm.
After 3 days unamuona anatembea kwa barabara, unashangaa na huyu mtu
Hakufangi.
akufangi.
Mm.
Na hata wenye walimkata jana wakimpata wamtembea, wampigi tena, wanamwambia wewe tutakuua wewe.
Eh, one day.
One day. Hiyo one day haifikangi. One day yao haifikangi.
Eh. Yeah.
Kumbe huyu jamaa alichemshwa.
Wa, wa, wa.
Huyu jamaa alienda akalala kwa kaburi siku 3, siku 4.
Mm. Mm.
Kwa hivyo sio yeye anaishi. Kuna mapepo ambayo yanasukuma, yanafund kuishi kwake.
Oh. Wow. Mm.
Baba, kuna hata maeneo huwa unaingia. Nimewahi unaingia kwa nini? Unaingia kwa cinema hall. Unajua cinema hall. Na unapata paka wengi.
Mm.
Unashangaa sasa paka.
Mm.
Unajua kama ni hoteli ni afadhali.
Na movie. Eh.
Kama ni hoteli ni afadhali. But unapata kwamba paka wako wengi. Hata wanauliwanga tu hapo wanakuja. Hizo madamu zao ndio zinatumiwa.
Oh, za hiyo zo paka.
Za hizo paka.
Oh. Wa?
So unashangaa. Kuna hata nini ukiingia maboma ama magorofa ama hizi ukiingia hapo unapata kwamba hiyo nini, kuna paka wengi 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 mpaka unashangaa hizi paka zinafanya nini?
Yes. Na ni flat.
Na ni flat.
Eh.
So unashangaa hizi paka zimekujia nini?
Eh.
Na ndio maana lazima Mungu atusaidie na Mungu atufungue macho. Nitaendelea kurudia hiyo jambo. Mungu atufungue macho, discerning spirit. Hiyo nitaongea mpaka siku ya mwisho.
Yeah.
Maana watu wengi wanaishi kwa kutojua. Na mara nyingi na ndio maana mimi namshukuru Mungu sana kwa KG TV, mtoto wa Mungu.
Eh.
Maana iko hapa iwafungue macho watu waone.
Yeah.
Maana shetani anatumianga ignorance.
Eh.
Wewe unaona vitu ni vya kawaida, lakini
Yeah.
ukivisikia hapa siku ya leo, utaweza kufunguka macho so that wakati ambapo unaishi you will tread carefully hapo nje.
Yes. Yes. Yes.
Kuna makampuni ambazo unapata kwamba paka ziko nyingi na unapata kwamba every month lazima mtu akufe.
Yeah.
Pengine hata sio wafanyikazi, wazazi wa wafanyikazi wa hapo. Unasema kwamba kila mwezi ama baada ya miezi miwili lazima muende kuzika mama ya mtu, baba ya mtu. Ni kwa sababu kuna rituals ambazo zilifanywa na wenye kampuni. Na mimi hapa najua kwamba tunatazamwa na watu wa bodaboda. Ningewaambia nyinyi mnafaa kuomba sana. Maana kampuni kama hizo, mimi nilikuwa naona watu walikuwa wanakuja huko. Tumehandle hadi mtu ambaye ako na kampuni kubwa sana ya pikipiki. Sitataja. Vitu zinafanywa huko. Alikuwa anakuja afanyiwe ili kwamba hizi pikipiki zinapokuwa barabarani, maajali baada ya maajali. Na unapata kwamba hizo maajali, hizo madamu ndio sacrifices ambazo zimetolewa kule. Na ndio maana umewahi sikia mtu amepata ajali na hapo mahali ambapo amefanyia ajali ama ajali imemkuta hakuna damu.
Yeah. Yes, yes.
Unashangaa na sasa hata mkiniambia tu mtu aligongwa hapa, inaenda inaangaliwa hata hatukuona hapo damu.
Yeah.
Kumbe damu imekuwa harvested, imepelekwa kwenye akina Okelo wako ili kwamba itumike kufanya mambo mengine.
Oh. Yeah. Okay.
Unaweza ukawa umeoleka na mtu na kila wakati ukipata ujauzito anakuambia I am not ready for a kid, twende tutoe, I'm not ready. So unashangaa tumekaa kwa relationship miaka 7 na kila nikipata ujauzito huyu jamaa ananiambia nikatoe. Kumbe we ukienda kutoa damu ya huyu mtoto ndio, na huyu jamaa anafanya hivyo ni tajiri sana. Hata wewe ukimwangalia baba, kulea mtoto mmoja
Na uko na pesa haina nini?
na uko na pesa.
Na pia kuna mama alikuwa hapa siku nyingine akieleza, najua viewers waliona hiyo story. Alipoteza watoto kwa miaka sijui ngapi. Kila akipata mtoto anakufa.
Yes.
Hii inaweza kuwa one of them.
Hiyo inafanyika kwa sababu huyo mtoto, unajua unaweza ukatengenezewa kaburi kwa tumbo yako
Tueleze aje.
ambapo wewe watoto wako wanakufianga tu kwa tumbo wakienda kutolewa.
Oh.
Na wengine hata huenda wanasikizana na madaktari.
Eh.
Ikishatolewa, so umerudishwa home, yeye anaenda kuchukua mali yake.
Oh.
So unapata kwamba hiyo ndio nguvu, hiyo ndio ile spirit ambayo ina back utajiri wake.
Oh, hao watoto wenye wanakufa hao.
Au watoto wenye wanakufa.
Wenye unabeba wakikufa.
Yes.
Oh.
Au ndio wana back hiyo spirit, ndio ina back
Oh.
nini yake, wealth yake.
Wealth. Oh.
Hiyo ndio inampa nguvu, maanake hawa watoto wako na future. So ile ambacho wanafaa kukua ni yeye anakuwa.
Oh, ni yeye anakuwa.
Yes.
Eh.
So hawa they will not appear anywhere. So how haya unapata ya kwamba kuna jamaa mmoja alikuwa na mashua.
Yeah.
Jamaa alitoa mtoto wake. Alipotoa mtoto wake, jamaa alianza kutajirika.
Yeah.
Ile pesa ambayo alikuwa anapata baada ya kukuja kwetu, jamaa alitajirika sana, kwa sababu ile the life of that child has now become his life.
After amekuja kwenu. Eh. Eh.
Kuna watu wengi leo hii wako Amerikani na wanafanyia watu ambao wako Kenya kazi,
Kivipi?
kwa sababu kama vile ambavyo, thank you Holy Spirit, kama vile ambavyo mtu anaweza akakutuma kazi, nenda ufanye kazi, uniletee pesa, alafu mimi nitakulipa. Si kuna watu wanashikanga contract.
Eh.
So mtu unapata kwamba wewe uko Amerikani, wewe uko Germany, yeye ako hapa, wewe unafanyanga kazi lakini pesa hauioni.
Hauioni aje na uko pale uko nazo huko?
Vile ambavyo pesa vinapotea kwa mikono yako, hata wewe unashangaa zinapotea vipi. Kumbe it is just a way of we ufanye kazi na kile ambacho kinafaa kukua chako kinakuwa chake yeye. We umetumwa huko kufanya kazi. Kwani nikuulize, sina uhakika jameni, but ninasikianga tu ati hizi pesa huwa zinachukuliwa na maaskari kwa barabara.
Eh.
Kuna part of them zinaendanga mahali.
Oh.
Sina uhakika.
Okay.
So unapata kwamba mtu ako Amerika lakini pesa zake anafanya kazi hazimsaidii.
Hazimsaidii. Oh.
Kumbe huyu mtu kuna remote control ambayo inamcontrol akiwa kule. Yeye afanye kazi, watu wa huku wafaidike. Na some of them wako hata ni madaktari kwa kijiji. Ataenda tu aambie mganga, naona ile familia tumezoeana sana, ni marafiki zangu, nataka upatiane hapo ugonjwa yenye aishi. Sasa wakiwa kule wajuange tu every end month daktari huwa analipwa 100,000 ama elfu hamsini.
Oh. Yes.
So unapata huyu daktari ule akifanyanga kazi, pesa yake inaishia kwa matibabu ya mama yake ama inaishia kwa matibabu ya baba yake, lakini ni huyu daktari ndiye ameenda kwa mganga ama nani, hata madaktari huenda kwa waganga.
Yes. Okay.
Kama mapastors huenda kwa waganga, what of doctors?
Yeah.
What of engineers? What of fundi?
Yes.
Kuna watu ambao sisi tunaweza ona ya kwamba milioni sio pesa, 200,000 100 sio pesa, lakini kuna mtu ambaye ni fundi wa kutengeneza paa Ataenda kwa mganga amwambie sina pesa, tumana upepo ichukue nyumba ya fulani, maana ako na watoto ng'ambo, ichukue ile paa ya nyumba ibebwe iende irushwe. Yeye apigiwe simu aambiwe ya kwamba mama yangu paa yake
Imetoka.
imetoka, nenda utengeneze.
Ah.
Si ameearn pesa?
Eh.
And at times unapata kwamba is the only fundi ambaye ako around. Atakwambia bei ya juu, na ukifikiria, hey, mama yangu aliyenisomesha, mama yangu aliyeninyonyesha alale nje kwa sababu fundi amesema anataka 50,000. Acha tu nimpee, na umwambie ya kwamba next time sioni ukinifanyia kazi. Kesho another incident itatokea. Ina maana ya kwamba wewe uko huko, lakini kuna mzee ambaye alienda kwa mganga akasema kwamba kwa boma yangu niko na fundi wa kujenga nyumba, niko na daktari kwa boma, niko na mtu fulani kwa boma, wapatie kazi kupitia kwa wale ambao wako kule nje.
Oh.
So unapata kwamba ile pesa ambayo huyu anapata huku, hata we mwenye uko huko ng'ambo, pesa yako inaishia huku. So it's like we unafanya kazi, unachukua pesa na kuwatumia indirect.
Okay.
We unawatumia in the name of mama yangu ni mgonjwa. Unawatumia in the name of paa ya nyumba yangu imeenda.
Yeah.
Unawatumia in the name of msichana ameacha shule, aende atafutwe arudishwe kwa shule. Kumbe these people ni mambo ambayo imetengenezwa.
Wamekuteka kama kitega uchumi.
Wewe ni kitega uchumi. In fact, kusema tu ukweli, ni hao unawafanyia kazi. So that is something that need to be looked at.
Yes.
Na ndio maana unapata kama kaburi. Unajua nini? Watu wanajiulizanga kwa nini kaburi. Kaburi iko kwa mchanga. Si kaburi ni mchanga. Na utajiri, hata ukiangalia zile nchi ambazo, ama ni kwa nini tulikuwa tunatumia mchanga kuroga watu?
Yes.
Ni kwa sababu mchanga, ukiangalia nchi yoyote ambayo inasemekana kwamba iko na utajiri, utajiri yao iko kwa mchanga. How? Gold inatoka wapi? All these minerals zinatoka wapi? Kwa mchanga. Kwa hivyo utajiri wa mwanadamu, aya, mtu, kuna mbingu, kuna nchi na kuna wapi? Mchanga. Tulitoka kwa mchanga, tutarudi wapi? Kwa mchanga. So there's a lot of things. Ndio maana ulikuwa unapata mganga anatumia mchanga kukuroga, maana kinachokuunganisha na Kenya ni mchanga ya Kenya, ndio inakuunganisha na Kenya. Unaitwa Mkenya kwa sababu ya mchanga ya Kenya. So ina maana ya kwamba your origin iko hapa. Ndio maana kuna mtu akitaka kumroga mtu ataenda ushago kwao. Maanake huko ndiye ile tunasemanga hata umbilical cord yake iko. Huko ndiye alitokea. So inakuwa kwamba kumroga inakuwa ni rahisi. Na ndio maana hata mambo na ardhi, mambo na mchanga inatumika sana katika ufalme ule niliokuwa, lakini nilitoka, siko huko.
Yeah. Yeah.
Lakini unajua kile kitu ambacho umeshafundishwa iko kwa akili, unaweza you know it.
Yes. Yeah.
Yes, hauwezi ukaitoa. So what I want to encourage, kuambia watu ambao wanatusikiza sasa hii ni kwamba wamakinike sana, waangalie marafiki zao ambao wanatembea na wao, waangalie maeneo ambayo wanaishi, waangalie vitu, maeneo ambao wanafanya kazi, wajichunguze sana so that you need to tread carefully because the truth is that kuna uchawi na kuna uchawi wa ndani sana.
Okay.
Sasa unajua kwamba kile ambacho kinafanyika ni kwamba maisha ya watu inatawaliwa na vitu vya ulimwengu na ile ufalme wetu. Utapata kwa sababu mtu hajui ya kwamba huyu mtu ambaye nina deal na yeye. Na nikwambie kwamba mtoto wa Mungu, watu wengi, mwanadamu hana huruma.
Yes.
Mtu amekubali uumie apate. Ndio sababu mtu utampata kwamba ameenda amemuua mtu, akachukua maisha ya huyo mtu akaweka kwa mwingine. Hata ukiangalia kwa Biblia, about two women ambao walizaa watoto at the same time, na Biblia inasema kwamba mmoja alipolalia mtoto wake alienda akafanya nini?
Yes.
Unajua kuna utafsiri wa Biblia ambayo mi naona kwamba inafaa tu nini vizuri kwamba ile ilikuwa ni atma ya ule, lakini sasa yeye akaichukua akiwa yake. Unaweza kuwa unaishi na mtu, unaweza kuwa unaishi na mtu, lakini kuishi naye ni yeye inamfaidi kwa sababu ya kile ambacho amefanya kule kwa waganga. Ni ukweli mnaishi pamoja, lakini kukukaa na yeye ni yeye inamfaidi.
Yeah.
Kuna mtu ambaye utapata ya kwamba every month akikuja ushago anakuletea ma gift. Kumbe anajua kwamba without you hata yeye angeweza kuishi Nairobi. Without you angeweza kuishi kufanya ile biashara ambayo anafanya. Ndio maana utapata kwa mnaona tawa ushawaiona hata wendawazimu wengine wako kwa soko ama kwa barabara. Wakati ambapo kitu akijamtendekea aujuangi ako na watu wao. Acha itendeke. Zile magari zitakuja hapo, ndio utashangaa na kwani huyu mwendazimu anakwanga hapo tu hivi na watu.
Yes. Ako na watu.
Wakati kitu imetokea ndio utajua what is that?
So walimfanya wazimu ndio wapate mali.
The life. Yes. So wakati umemuumiza huyu, unaumiza biashara yao.
Oh.
Hapo ndipo wanapojitokeza.
Okay.
Yes. Kwa sababu sasa is like umesikia mtu akikwambia mimi usicheze na biashara yangu. Ukicheza na biashara yangu nitakuumiza. So wakati ambapo umecheza na yule ni kama unacheza na biashara yake. Maanake tu kama sio huyo. Na ndio maana kuna wakati niliwaambia kuna watu unaweza fikiria ya kwamba unawasaidia. Ati wanakusaidia na kumbe ni wewe unawasaidia, maana wanatumia nini yako kujiendelesha. Watu wanafaa wajue kwamba hivyo ndivyo ilivyo. Na ninawaambia tena, kama unatembeanga kwa barabara, kama unakutana na watu, sio mtu yeyote ambaye unakutana na yeye Ni vile ambavyo unamuona.
Yeah.
Kuna watu ambao waliingia kwa vitu wakachemshwa, wakafanyiwa mambo ambapo wewe unapokaa naye, when you are walking with him, you have to be very careful, maana utaingia na yeye mahali na yeye akuache na yeye ajitokee, kwa sababu yeye tayari kuna vitu ambavyo amefanyiwa.
Mm-hmm. Yeah. Mm. Yes.
Mtu ni umbwa.
Mm.
Mtu anaweza akageuzwa umbwa.
Kivipi tueleze?
Kwa sababu jambo la kwanza niliwaambia, mara nyingi unapoona umbwa, hata mojawapo za zile mawazo ambapo inakukujia wakati ambapo unaona mtu kama umbwa kwa barabara, what comes in your mind?
Yes. Ama kwa estate.
Number one, mtu akionanga umbwa, hata hiyo ndio sababu mtu samee tu wana our ladies wanapendanga kutuita umbwa.
Yeah.
Ukisikia most of people wakiita umbwa, wana refer to maybe usharati.
Yeah.
Ni ukweli ama nini?
Yeah. Mm.
Si ni ukweli?
Yeah.
And do you know ya kwamba kuna watu ambao wamebadilishwa umbwa kwa sababu kulingana na kile kitu ambacho wanataka. Hiyo inaweza ikafanyika.
Unabadilisha na mtu anakumbwa na miguu nne.
Mtu anakuwa umbwa because of what anataka. Anaanza kukuwa na zile behavior za umbwa.
Anakuwa umbwa ama binadamu umbwa, unajua tu understand. Anakuwa umbwa, anakuwa umbwa anatembea.
Kiswahili. Anakuwa umbwa.
Eh.
Kuna wale wamegeuzwa wanakuwa umbwa wanatembea. We unaona ni umbwa, lakini kuna purpose ambayo anaserve
Umbwa.
umbwa.
For how long?
Kulingana na vile ambavyo muzimu, thank you, muzimu
Ilisema.
ilisema, kwa sababu kuna characters za umbwa.
Eh.
Wewe ni character gani ya umbwa unajua?
Sija interact na dogi sana, but najua umbwa ni ya kulinda boma, umbwa kuna zile tulivu, kuna umbwa za kuuma, kuna umbwa za, I think hizo ndio najua.
Do you know kuna
Nikuulize swali Apostle. Wewe ni former mganga. Mungetani mtu akuwe mbwa kwa sababu ya wealth?
Baba, kile ambacho unataka ndio unapewa.
Mhm.
Sasa sisi unajua huko tuko kazi, na kila kazi ina gharama yake.
Eh. Eh.
Na sisi ukituambia kwamba nataka nikuwe hivi, tutakuambia ya kwamba ili uwe hivi, fanya hivi.
Eh.
Na ukikubaliana nayo, si hata hawa watu wanaenda huko wanakamatwa huko ng'ambo, mtu amekubali kufanya.
Yes.
There are some people wanaambiwanga ya kwamba ni hivi na hivi na hivi.
Yeah.
So ukigeuzwa umbwa, kuna kenye kile ambacho umbwa inaweza ika attract. So that is what you become. Na zingine ni mbaya. For example, do you know that kuna hata makahaba wanaenda kwa waganga ili kwamba biashara yao inoge?
Mm.
Kuna msichana wengi wengi.
Walikuwa wanakuja kwenu? Eh.
Kuna msichana kuongea tu hivi anaweza akamtoa mtu Amerika na akamwambia kulala na wewe one night ni 500,000, na yule jamaa akubali.
We. Hii ni noma.
Anaweza, ako na ile tunaita convincing, unapewa convincing power whereby you can convince somebody hata hawe ni nani, na anakuambia hivyo na anakuambia kama utaki uache na hautaacha. Hey, anakuambia one night ni one car. So ukikuja tukae na wewe kwa siku 5, it means ya kwamba unafaa kununua magari 5. So kuna watu wanafanya biashara zao. Wewe hiyo biashara unaona ambayo hii hapa kuna kitu.
Kuna mtu ameiongeza na kitu.
Oh.
So hiyo kuongeza na kitu ndio maana utajiuliza ni kwani anauza nani anauza tu makaa, but hii makaa ndio anafanyia hii, hii makaa ndio anafanyia hii. Ni kwa sababu kuna kitu amefanya, ni aidha kwa Mungu ama ni aidha kwa waganga. But mimi nazungumzia leo kwa waganga.
Okay.
So utapata kwamba kuna tabia ya umbwa. One of the tabia za umbwa huwa tuna maana yake mtu anatukanangwa umbwa ni kwa sababu ya maybe usharati, si ndio? So mtu anajua kwamba biashara yake ni hiyo mbaya.
Yeah.
Anageuzwa akuwe hivyo, akuwe umbwa anatembea kwa nini, then after some time akirudi sasa, ile kitu imemuingia, ni mtu wa kukimbizwa na kila mwanaume akimuona, kila mwanaume akimuona anaweza taka leta wanaume watatu kwa nyumba na hawapigani, hawagombani. Hujaisikia ati mtu ako na mwanaume anajua tu huyu ni rafiki ya fulani na ni rafiki ya fulani, naye anaingia hapa anakuwa third, fourth boyfriend na fifth boyfriend.
Wow.
Yes. So unapata ya kwamba hapo ni mtu alifanywa hivyo kwa sababu ya kitu fulani.
Okay.
Pia mtu anaweza akageuzwa hivyo ili kwamba aende achunguze kitu. Mtu amebadilishwa kwa sababu haezi akaingia kama yeye, ataenda huko kama umbwa ama ataenda huko kama ndege, ili kwamba aingie kwa hiyo boma alete ripoti.
Okay. Okay.
Hiyo pia mtu anaweza akatumiwa na ilikuwa inafanyika.
Okay. Mambo ya kushtua hayo. I think tutafanya part 2. So kama uko pale na unasema KG, hizi vitu ni shocking na maybe wewe unajua ingine ilifanyika na si hatujui. Unaweza tuambia labda wewe pia ulikuwa huko kama pastor. Pastor, mtu ako like kwa sababu ya muda. Nimeshukuru sana kwa kuja. Asante sana kwa kuja. But sasa mtu ako like, mtu akisha kama amepatana watu kama hao na amefanyia vitu kama hizo afanye nini?
Mtu ambaye amekutana na watu kama hao, kile ambacho mimi husema ni hii, na kama vile ambavyo nimekuwa nikiwaambia kila wakati nikikuja hapa, ya kwamba mtu anafaa kumwamini Mungu.
Yeah.
Kumwamini Mungu is a key. Na mtu aconfess.
Yeah.
Kama vile ambavyo umesikia hapa, mimi ninayasema haya mambo wazi.
Yes.
Kuna watu wengi wamenyamaza na vitu, hawataki kusema, walifanya lakini hawataki kuyatamka. Kwa hivyo mtu amwamini Mungu zaidi ya mtu yeyote.
Yeah.
Amini Mungu zaidi ya Apostle Samuel Akama.
Yes.
Jambo la pili, unafaa kutafuta usaidizi kwa mtumishi wa Mungu. Na ninawaambia, sio lazima awe ni mimi mchungaji Samuel. Kunao watumishi wa Mungu ambao hawajainamia ufalme mwingine. Yaani ni watumishi wa Mungu. Maanake mtu, baba niligundua, mfungwa hawezi akajifungua mwenyewe.
Yes, yes, yes.
Ili usikie ya kwamba mtu alikuwa amekamatwa akaachiliwa, ina maana ya kwamba kuna watu waliomwachilia. As much as kuna vitu vingi watumishi wa Mungu wamefanya, lakini bado kuna a few. Kwa hivyo unafaa kutafuta, na ikiwezekana utafute yule ambao ako na ufunuo kuhusu hiyo jambo.
Yeah.
Yes, usitafute tu mtumishi wa Mungu yeyote, yule ambaye angalau ako na maarifa kuhusu hiyo.
Yes.
Kwa mfano, hauwezi ukaenda kumwambia mwalimu wa home science ati akufundishe physics upite. Ni ngumu. Get someone that has knowledge about spiritual things, about some One who has been there. Na hapo utapata kusaidika. Alafu na wewe pia ukubali kusaidika. Kuna mtu unamwambia kesho tunaomba tunafunga. Wewe unafunga, yeye ako Java, anakula anakunywa. So at the end of the day, usaidizi wake hataupata. Amen.
Peana nambari tufunge show.
Namba yangu ni 07 22 72 78 67. 07 22 72 78 67, ama Airtel ukipenda 0783 050 701. Yes.
Wow. Thank you so much, sir, kwa kukuja.
Amen.
Also I want to say thank you so much for watching. God akubless tu sana. Kama huja subscribe, make sure you subscribe before we end. So bye bye, see you next time. We love you.